Naam, moja kwa moja basi umewadia wakati wa kuingia katika sehemu ya pita pita za kwangu, na nikafika katika maeneo kadha wa kadha asubuhi ya leo, na niruhusu nianzie katika eneo la, tuanzie wapi? Niruhusu tuanzie eneo la kule Thika mjini. Thika mjini kunasemekana kwamba kuna jamaa mmoja aliyefika hapa. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Kuna jamaa mmoja aliyefika hapa kuhudhuria sherehe ya shemeji yake, alijipata pabaya kwa kuropokwa mbele ya mama mkwe baada ya kubugia mvinyo. Baada ya hafla, Polo alisongea karibu na mama mkwe na kuanza kumkosoa akisema alilea binti yake vibaya. Unaendaje kuambia mama mkwe kwamba alilea binti yake vibaya? Unajua sometimes anasema watu ati ni mlevi, lakini wakati mwingine ni mtu alipanga tu maneno alafu akaenda akabugia kidogo alafu anakuja ku... Sasa jamaa alijipata pabaya. Unaambia mama mkwe ulilea binti yako vibaya. Anyway, nikatoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Samuni. Samuni iko kule Machakos, ambapo basi kuna polo moja wa hapa alikiri kuiba nduma katika shamba la jirani ili auze apate pesa za kupeleka mahari kwa wakwe. Yaani jamaa anasema kweli nilienda nikaiba nduma za wenyewe, lakini nia yangu ilikuwa niende angalau nilipe mahari. Sasa unaiba ndio ulipe. Hey, okay. Ulimwengu na mambo, watu wana mambo katika ulimwengu huu. Naam. Nikimalizia katika eneo la tuvuke mpaka pwani, Mwembe Tayari kule. Mwembe Tayari kuna kizaazaa kilizuka katika mkahawa mmoja wa eneo hili kipusa alipozomea vikali mumewe baada ya kugundua jamaa alikuwa akiwaalika vimada hotelini na kuwapa chakula bila malipo. Yaani nyinyi mko na hoteli, alafu sasa anafika mahali ni mzee wako, lakini mabinti wenyewe akikuja pale anapatia chakula free. Chakula bure tu anapatia chakula. Kwa hivyo mke akashindwa, siku hizi faida ya hoteli yetu imerudi chini. Kwa nini basi faida? Labda ni gharama ya maisha imepanda, ama ni mafuta kupanda juu na kadhalika. Kwa hivyo akafikiria hivyo, kumbe sio hivyo. Kumbe ni jamaa tu anachukua pesa, chakula ya hoteli anapatia warembo hivi. Wife alikuja akamwambia utajua hujui. Alimpigia kelele mbele hao vimada na kadhalika. Jamaa akagundua hii biashara si yake tu, hata kama ilikuwa yake kabla aoe, lakini sasa ni yao, kwa maana wako kwenye ndoa, au sio? Anyway, ni katika pita pita za kwangu nakwambia ulimwenguni kuna mambo. Kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. VMM kwenye pita pita za kwangu. Naam. Hakikisha kwamba umesubscribe pale chini ya video hii, subscribe, alafu weka comment yako pale, nitakuwa vema zaidi. Click neno subscribe, ukiambia sign in, sign ya Gmail account yako, copy the link and share comment yako hapa chini, na Mungu akutende wema. Subscribe. Haya, ambapo kuishi kwingi kuona mengi. Unapoweka comment yako nijuze unatizama ukiwa wapi, na vile vile pia nijuze lipi limekubamba zaidi. Bye bye.